The Bethel TV, the power of revival. Stay tuned.
Shalom, shalom. Mimi ni Bishop Apostle Willy Akio. Niko hapa kuzungumza na mitume na manabii wa BACT, baraza la BACT, hasa kanda ya kaskazini. Wewe ambaye unaangalia klipu hii na utakayesikiliza mpaka mwisho, nataka usikie maneno machache ninayotaka kuzungumza yanayohusu umoja huu wa baraza la Born Again Charismatic Council of Tanzania. Inawezekana usielewe kwa haraka umuhimu wa kuwa kwenye baraza kama hili. Inawezekana usichukulie uzito wa kuwa kwenye baraza kama hili kwa sababu zako zozote zile ambazo unadhani unazo. Lakini niko hapa kuchukua muda mfupi sana kukuambia kwamba hata kama wewe umesajili, uko na kanisa registered kama mimi, una taasisi yako registered na una nguvu hata ya kiuchumi inawezekana, na unajiweza kwa namna yoyote ile, lakini niko hapa kukuambia kwamba hiyo haitoshi pekee. Unahitaji umoja, unahitaji baraza hili. Ni ukweli usiopingika kwamba tunahitajiana kwa namna zozote zile. Inawezekana leo hii huoni sababu yoyote ya kuhitaji mwingine, lakini kesho utakuwa na sababu ya kumhitaji mwingine. Tunahitajiana kwa namna zozote, kwa gharama yoyote ile. Lazima tufanye chochote kinachowezekana kuhakikisha tunasimama pamoja, tunatembea pamoja, tunatafutana na tunaruhusu muunganiko usiotikisika. Biblia inasema katika Zaburi 133 kwamba ni vizuri kama nini ndugu wakae pamoja kwa umoja. Mimi napenda kuzingatia hayo maneno mawili, pamoja na umoja. Unaona kwamba tunaweza kuja pamoja, lakini kuja pamoja haitoshi peke yake, lakini lazima tuwe na umoja tunapokuja pamoja. Baraza la BACT limetumika kutuleta pamoja. Sasa lazima tuwe na spirit ya kutengeneza umoja, kifungo ambacho kitatufunga. Tutafungwa kwenye umoja, na hii itatufanya tu maintain kuwa pamoja mara zote. Kama hatutaruhusu umoja uwepo, ambao umoja utaingilia boundaries zetu, itaingilia mipaka yetu ya kiroho, umoja utabomoa misingi ya kiroho na itaondoa ule ubinafsi, selfish, roho ya ubinafsi, roho ya kujipenda peke yako, kujifikiria peke yako, kujiona umetosheka peke yako, kujiona wa thamani peke yako. Hiyo roho itakapoondoka itaanza kutuleta pamoja, na itakapotuweka pamoja itaanza kutembea roho ya umoja ndani. Kumbuka kwamba tunapokuja pamoja, kama umoja hautatengenezwa ndani baada ya kuja pamoja, matokeo yake ndiyo pale unapoona makundi mengi yakitawanyika baada ya muda, kwa sababu kunainuka spirit za kuvunjana moyo, kwa sababu kila mtu anaweza akajiona yeye ni special kuliko mwingine, lakini watu wanaweza wakaanza kujenga misingi ya ubinafsi na kujifikiria peke yao. Lakini pia kunaweza ukainuka roho ya ukabila, ya udini, kila mtu akaanza kufikiria baba yake, imani yake, dini yake, dhehebu lake, na mwisho wa siku akakuta kuvunjana moyo kumeinuka na watu wakatawanyika. Ni vizuri tukazingatia jambo moja. Kama BACT imetuleta pamoja, jina la Bwana libarikiwe. Ni jukumu letu sasa kuhakikisha roho ya umoja inatawala ndani yetu, kwamba roho ya umoja inatufunga Kiasi kwamba unapokuwa na roho ya umoja utaanza kumhesabu mwenzako ni bora kuliko wewe. Utaanza kuyafikiria mambo ya wengine na sie mambo yako peke yako. Utaanza kuguswa na yale wanayopitia wengine, masaibu yanayokutana nayo wenzako utaguswa nayo. Utaanza kusikia kubeba mzigo kwa sababu ya wenzako. Ni kweli, najua sio kazi rahisi sana kuanza kushughulika na mambo ya wengine. Sio kazi rahisi sana kuanza kubeba mizigo ya wengine, kwa sababu kila mtu kwenye zamani hizi na kwenye dunia ya teknolojia inayokwenda kwa kasi, kila mtu anahangaika na mambo yake, kila mtu anaangalia familia yake, kila mtu anaangalia dhehebu lake, kila mtu anaangalia taasisi yake. Lakini niko hapa kukuambia, uniamini usiniamini, kama sio leo, kesho unahitaji mtu. Hata uwe milionea namna gani, utashangaa fedha zako hazikutoshelezi, hazikupi utoshelevu wa ndani. Utasikia unahitaji watu wa kuzunguke. Ndio maana hata kuna watu wenye fedha nyingi sana ambazo bado hutumia hata zile fedha angalau kuandaa karamu ili waone watu wamewazunguka, ili kuwavuta watu kwa namna mbalimbali, ili bado ajione ana watu, kwa sababu kuwa na akaunti zenye fedha nyingi na huna mtu kabisa ambaye anakuzunguka, unakuta bado umezunguka na wingu la huzuni na upweke uliokithiri. Kwa hivyo tunawahitajiana, tunahitaji umoja huu kwa namna zozote. Nitoe wito kanda ya kaskazini, tushikamane pamoja, tusimame pamoja, tuiangalie BACT kama fursa ambayo imetuleta pamoja kama familia. Kama familia tunaweza kuzungumza pamoja, tunaweza kuongea lugha moja, tunaweza kusimama pamoja, tunaweza kulia pamoja, tunaweza kufurahi pamoja kama BACT, lakini kama familia iliyoshikamanishwa na umoja hasa, sio kuja pamoja tu kwa sababu ya ushabiki, lakini tumejikuta tunapendana kwa dhati na tunafurahiana. Tuliangalia baraza letu la BACT Tanzania, tuipende BACT, tujitoe kwa ajili ya BACT, tuiendeleze BACT, tuijenge BACT, kwa sababu tunahitajiana sisi mmoja kwa mwingine. Tunahitaji kusimama kwa gharama yoyote bila kuvunjana moyo. Uliwajiuliza kwamba umepita katika mapito magumu na hakuna mtu hata mmoja anasimama na wewe, kama vile Paulo anasema katika jawabu lake la kwanza, hakuna mtu alisimama upande wake. Uliwahi kipindi kama hicho? Ndio maana nakwambia unahitaji watu, unahitaji umoja huu. Usijitenge mtume na nabii, usijitenge kwenye umoja huu kwa gharama yoyote. Make sure unafanya bidii yoyote kukaribiana na wenzako, kushikamana na wenzako, kuungana na wenzako. Ni kweli kunaweza kukawa na kasoro hapa na pale, lakini hizo kasoro zote zitumike kutuunganisha zaidi na sio kutatawanyisha. Kasoro zote zile zitumike kutuleta pamoja na sio kututawanyisha. Na niombe tu viongozi wote wahakikishe kwamba kuna umuhimu wa kuonana, kuna umuhimu wa kuwa kwenye vikao, kuna umuhimu wa kushauriana kwa hali ya juu, kwa sababu kwa wingi wa mashauri chombo hiki kitasimama na kuimarika. Miaka inakuja utakuwa na sauti kubwa ya kuongea na kusikika. Nasema Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana. Tudumishe umoja, tushikamane, tusimame pamoja. Amani iwe nanyi. Amen.